Umushyitsi wacu twazanye, uyu mugabo yitwa Bertrand Bisimwa, ni we perezida wa M23. Turabana kuri Goma, turakorana, dusangira akabisi n'agahiye. Iyo bikomeye hano, nje iwiwe cyangwa akaza iwanje, tukigira hamwe ngo ese dukora iki. Ariko kandi mu mateka yiwe ni umugabo wanze akarengane. Ari muri iyi ntambara, iyi twiti yacu ayirimwo kuva muri 96. Ni umunyamategeko, ntarigera afata akandi kazi mu buzima bwiwe. N'igihe birukanye CNDP azahunga, agahunga, akicara iyo yahungiye, intambara yasubira gutangira akagaruka. Muri M23 ya mbere, igihe babirukanye bakaja mu Bugande, yagiye mu Bugande arahunga, aragaruka, agaruka ari uko kandi bongeye kudesida kugaruka. Ni ukuvuga ubuzima bwe bwose yabwitangiye kurwanya akarengane. Turashobora kubona abantu benshi barwaniye ako karengane, natwe twese hano turarwanira ako karengane, turarwanya ako karengane, ariko biratandukanye. Hari urwanya ako karengane n'igihe ako karengane katamureba. Sinzi ko mwumvise. N'igihe ako karengane katamureba, ariko akavuga ngo akarengane gakorewe umwe kaba gakorewe bose. Sinagira amahoro niba amahoro ntayabona ku wundi, ahubwo twayabura twembi nkamufasha tukayarwanira kugeza tuyabonye twese. Ni umugabo nubaha cyane kubera icyo kintu. Si none mbivuze, arabizi, ahantu henshi twagiye duhurira mu nama narabivuze kandi mbivuga bimvuye ku mutima. Ni wa muntu udakorera inyungu, udakora ngo ejo azabona akazi, aba yarabivuyemo kuva 96. Mu manama tujamo asobanura ikibazo cyacu, nkicara ngaceceka nkumva ko nta jambo na rimwe nakongera. Niyo bambajije turi kumwe ndavuga ngo nimumubaze we avuge, kuko aza abisobanura nkumva nta kindi nongeraho. Ni umugabo twabanye kandi yabanye namwe n'igihe mutari mumuzi, wenda tutaranafatikanya, kubera ko yarwaniraga koze, iyo koze natwe ariyo itwica. Kuri ubwo ndashaka kumwiyegereza ngo aze adushitseho ijambo ry'ihumure yatuzaniye. Kandi muri uru rwego mubaje guhumuriza, mubo yaje gufata mu mugongo, nanjye mbarimo. Twicaraga buri mugoroba wese twicara cyangwa tutahura tugahamagara, uyu munsi byiriwe gute mu Minembwe, uyu munsi byiriwe mu gitondo kare kare, bwakeye gute mu Minembwe, abantu bameze gute, abaturage baracyahagaze, bahunze, bahungiye hehe, ni iyihe mihana yahunze, ni iyihe yasenyutse. Buri munsi intambara ngo irangire, turicara hasi turavuga ngo tugomba kuba aba mbere, mugomba gukingura imiryango yanyu twahageze, tukaza kubafata mu mugongo, tukaza kubabwira ngo mukomere, turi kumwe kandi ntacyo tukibaye. Iyadutabaye iracyari kumwe natwe kandi izakomeza idutabare. Rero ndatinze, reka niyegereze Excellence coordinateur adjoint de l'AFC M23 Twirwaneho.
Minembwe muko? Hapana. Minembwe muko? Mungali? Mungali kweli? Asante sana. Na uongozi ya chama yetu ambayo kunakuwa kijana wenyu ambayo mnajua General Makenga Sultani na coordonnateur Corneille Nangaa waliniambia niwaambie hivi, kama wanawatangazia Mwisho ya vita Minembwe. Wanasema kwamba damu ya watoto wa Minembwe ambayo ilimwangika hapa inatosha, na hawatakubali tena adui ambaye alifika hapa na ambaye aliona Minembwe lakini hakuingia Minembwe, huyo adui hatafika tena hapa. Unajua kuna watu ambao Mungu aliwatosha Egypt, wakabeba Kanani, lakini walifika kumlango wakaona Kanani, hawakuingia ndani. Na hao adui tunawaambia waliona Minembwe lakini hawakuingia Minembwe. Jeshi lenu ambao ni jeshi ambayo inakuwa ya muungano ya watu ambao wanatoka kila mahali, wanatoka Masisi, wanatoka Rutshuru, wanatoka Bukavu, wanatoka hata Lubero na wengine wanatoka hapa Minembwe. Walijiunga pamoja ili waambie adui kwamba ingawaje fasi ambapo anatoka, na mnajua fasi ambapo adui alitoka. Wamoja walitoka mashariki, mnajua ambayo ninasema. Kuna kwa ambao walitoka kusini, na mnajua wale ambao ninasema, na wengine walitoka magharibi, wakadhani kwamba wanakuja hapa kumaliza Wanyamulenge. Lakini tunawatangazia leo kwamba huo upumbavu wa kuwaza kwamba unaweza ukapanga siasa za kumaliza mtu, kabila ama umbo ya mtu unaitoa kwa dunia, hiyo ni ndoto peke yake, na hakuna mtu kwa hii dunia amekwisha kufanya tendo kama hiyo kumaliza watu. Kuko watu walijaribu, lakini Mungu aliwaconfirm, na hiyo ndoto leo wameona kwamba haiwezi kafaulu. Nia yetu leo ni kujenga kwa hiyo msingi ya nguvu ambayo iliundwa hapa Minembwe, ili tuweze kusaidia Kongo mzima, Wakongomani wajue kwamba watu wa Minembwe walifanya sacrifice juu ya nchi ili siasa za upumbavu ziishe ndani ya nchi, ili vita ambayo inafanya miaka na miaka iweze kukomeshwa ndani ya nchi yetu, alafu tuanze siasa ya maendeleo. Kunakuwa vita ya pili ambayo inaomba tufanye. Hiyo vita ya pili ni vita ya umoja. Ndugu zangu, siwezi nikawaficha, katikati yetu kunakuwa pepo ya kutengana Penda niwaangalie kwa macho ili niwaambie ukweli. Mimi siwezi fika hapa nianze kuwadanganya, hapana. Ninapasha kuwaambia ukweli ambayo inaweza kutusaidia sote. Ngali na pepo ya kutengana. Nyinyi mlibaguliwa ndani ya nchi na mnajua hamwezi kuwa mnapiganisha ubaguzi, lakini nyinyi wenyewe mbaguana. Haiwezekani. Hii vita hamtaiweza kama mnaendelea kubaguana. Mtakuwa hamuna kitu ambao mnapigania. Kama katikati yenu mnasema mimi ni wa hii colline hapa na ule naye ni wa hii colline hapa, hatuwezi tukasikilizana, hiyo ni upumbavu. Kweli ninawaambia ni upumbavu. Na hiyo mbegu ikabaki katikati yenu haiwezi katusaidia kuweza kupiganisha adui ambaye anapanga kuwamaliza. Adui atakuwa anajipenyeza katikati ya hizo njama za utengano ili aweze akawatenganisha zaidi na kuwamaliza. Hiyo vita tuipigane ingali. Mimi nilikuwa ninafuata social media na niliangalia mjamaa mmoja ambaye anakuwa mzaliwa wa Minembwe, anaitwa Kongolo. Huyo mjamaa sijui kama jina ya Kongolo inakuwa jina ya kiasili hapa ama ni mtu ambaye alibadilisha jina ili aweze kujifanya kama yeye anakuwa mkongomani kupita wakongomani wa Minembwe. Ni upumbavu. Lakini yule mjamaa alijipiga kifua, anasema kwamba yeye alipigana vita na yeye ndiyo alipigana vita, akasema 80% ya kufika kwa adui hapa ni yeye ndio aliifanya, na akasema kwamba ni yeye alikuwa anaongoza drone kupiga hapa Minembwe. Lakini wamama, ni nyinyi mlizaa huyo mjamaa. Mimi sidhani kama kunaweza kuwa mama wa Minembwe ambaye anaweza zaa mtoto mpumbavu kama huu, ambaye anasema kwamba alikuwa anaongoza drone ambao ziliua ndugu zake, ziliua mama wake, ziliua wadogo wake. Mimi nilifuata historia ya FDLR ambao walifanya genocide Rwanda, lakini ile wakati walikuwa wanaua watu walikuwa waongeongee sana hii upumbavu ya kusema mimi ndio nilifanya hivi. Walianza kuiongea wakati walishindwa, lakini ukiona mtu anaanza kuongea, iko naongea namna naua ndugu zake na anafungua macho, nawaza mliona macho yake anaifungua kabisa, hana haya. Nadhani kunakuwa wajinga katikati yetu hapa ambao wanaomba msaada, alafu tupiganishe siasa za kutengana. Tukimaliza hizo siasa za kupengana, ya kutengana, Hata hao Wabembe wanakuwa hapa pembeni yetu, tutawasaidia. Hata Wafuleru ambao wanakuwa karibu yetu tutawasaidia. Hata Wamushi ambao wanakaa karibu yetu tutawasaidia, na Warega na wengine na wengine na wengine. Na pali vita itoke este ya Kongo, tutatoka hewa mpya ya umoja na maendeleo ya nchi. Mtoto wenu Dr. Freddy alisema hapa, aseme vita ambayo tunafanya hii ni ya kusaidia watoto wetu ambao watakuja kisha miaka 2000 sijue na 100 ama nani wakuwe. Lakini mimi sitaki wapigane vita ambao sisi tunapigana leo, itakuwa ni ujinga wetu. Hatuwezi kuachia watoto wetu vita ambayo ilitushinda. Nilikuwa nimwambie Honorable Moise, nasema hii vita tuhakikishe kama ndio ya mwisho imefanyika ndani ya Kongo, na kuweza kuhakikisha kama ndio ya mwisho, inaomba tujenge msingi mzuri mbele sisi tuondoke, tujenge msingi ya amani ambayo itafanya watoto wetu wakuje waweke vibambazi na waweke manjanja, ili wakongomani wote wapate amani. Usikuwa hata siku moja mtu ambaye ataamuka na kusema anaweza kuonea mwingine. Tukishafanya hii kitu, hapo tutakuwa tumetulia na tutaambia Mwenyezi Mungu, unaweza ukatuondoka, ukatuondoa utubebe, maana tumeweka msingi. Na kufanya hiyo ndio tutaheshimisha damu ya watoto wenyu ambao ilimwangika hapa Minembwe. Kabla hiyo kitu haijafika, tutakuwa tumefanya kazi bure. Kama tukingali tunaacha wenzetu wa Kongomani ambao wanakuwa ndani ya komunote zingine wawe wanabaki na hiyo nia ya kumaliza wengine, tutakuwa hatuyamaliza kazi. Inafaa tuwatembelee, tuongee nao, tujenge umoja nao, tukumbushane habari zetu ama historia yetu. Kulikuwa wakati ambao tulikuwa tunabaki tunaikaa sisi sote, komunote zetu zinaikala pamoja, zinapanga, zinaongea, kukakuwa shida wanamaliza. Lakini tangu hii virusi iliingia hapa ya watu kukataana, kubaguana, tulianza kuwa nafanya kilio kila siku ndani ya majamaa zetu. Alafu inaomba tumalize, na chama chetu kinakuwa na mpango kubwa ya kuweza kuweka makabila zetu zote pamoja, na tuanzie hapa kwetu, maana sisi huku este ya Kongo tukishaweka msingi wa umoja, wengine watafuata peke yake, na hatutangoja tufike sijue wapi ili tuanze. Mimi nataka tuanzie hapa Minembwe, maana sio vizuri wakati tunaenda pale Fizi kuona ndugu yetu Wabembe, twende tuko na maneno tofauti. Inaomba tunaenda na umoja na tulete example kwa wengine, tuseme sisi hapa Mulenge tuko wamoja na tuliona nguvu za umoja.
Tunaenda Walungu, twende tuambie ndugu zetu kule, tunasema sisi hapa tunatoka Minembwe, tuko wamoja, tulijenga nguvu na hiyo nguvu italeta maendeleo, na nyinyi tunataka muingie ndani ya hii bato ya umoja, na tutaenda hata Bunia, tutaweka hao Walendu na Wahema pamoja, tuwaambie sisi ngambo za Kivu tumejenga umoja, na hiyo umoja inatuletea nguvu na maendeleo. Tutashuka huko chini Lubumbashi, fasi ambapo hao Wakasai na watu wa Katanga wanakulana kila siku, tutawaambia sisi tumejenga umoja na umoja inatuletea amani na maendeleo. Kama mnaangalia leo siasa za ubaguzi fasi zinatufikisha, watoto wetu Waswahili ndio ambao wanakula nyama za watu. Ni watoto wetu Waswahili ambao wanakufa kila siku kwa eneo ya mapambano. Ni Waswahili peke yake ambao wanaitwa leo wazalendo. Uzalendo ni patriotism. Lakini mimi tangu nimezaliwa sikufundishwa kama patriotism ni kukula nyama za watu. Leo ni Waswahili wameuawa na FDLR. Ukaangalia Eastern yote ya Kongo, hasa hasa Kivu, fasi ambapo FDLR walipita, hakuna shamba, hakuna ng'ombe. Watu wamepasuliwa matumbo, wa mama na watoto wakakulwa kama nyama za mbuzi. Ni Waswahili ambao wanateseka. Ukaenda huko Beni, hao wajamaa wa ADF ambao walijiunga na hao wengine wa terrorist ama watu wa ambao wanaita wa Eta Islamiki, wanaua Waswahili Wanande. Lakini ukasikia wa ndugu zao ambao wanakuwa Kinshasa kwa siasa huko, hakuna siku hata siku moja wamekwisha kusema kwamba ndugu zao Wanande wanakufa. Lakini kila siku wanasema Watusi, Wanyamulenge ndio wanaua Wakongomani. Hakuna siku wanasema kama ADF inaua ndugu zao. Na ukaangalia picha ambazo zinazunguka, utakutana wa mama wa baba wanachinjwa kama mbuzi. Ninataka tujenge umoja hapa, twende tukomboe ndugu zetu ambao wanakuwa Beni na Butembo, tuwatoe ndani hiyo siasa ya ubaguzi ambao nao walikuwa nayo, maana nao waliwekewa hiyo siasa ndani ya kichwa. Na leo mmoja wao wafanya siasa wao wanasema watu ambao wanaua wa ndugu zetu hapa ni Wanyarwanda. Wanakataa kusema watu ambao wanawaua na wanawajua. Alafu twende tuwatoshe ndani hiyo upumbavu, tuwasaidie. Ni nguvu ambazo zitatoka hapa Minembwe, ni damu ambayo ilimwangika hapa, ni hiyo ambayo Dr. Freddy anaita resilience ya watu wa Minembwe, ndiyo itatusaidia kujenga nguvu mpya ya kuendelea. Nakumbuka mu 2017 wakati General Makenga alikataa kubaki ukimbizini hapo Kampala na akapanga kwenda msituni. Alikuwa hana silaha yoyote, Alikuwa na pisto peke yake moja, na akaniambia akasema, sasa chairman, mimi naenda pigana vita kwetu. Ninamwambia sasa, mbona wewe tu ambao kinaweza kutushinda, tumekwisha kubomoa nguvu za adui, alafu tunaweza kufanya kila kitu ambao kinatakwa ili tuweze kuonesha kwamba hatukujenga nguvu bure. Tulijenga nguvu juu ya kuonesha kwamba tunaweza kuwa lumiere ya Kongo, tunaweza kuwa mwangaza ya Kongo, tunaweza kuwa bahati ya Kongo, tunaweza kuwa mwanzo ya maendeleo ya Kongo. Basi nawashukuru sana na ninawapa pole na ninawaambia msichoke na kuendelea kujenga nguvu. Hivi tumejenga nguvu ya kijeshi, tujenge sasa nguvu ya umoja, kisha tujenge nguvu ya maendeleo. Hiyo ndio itatusaidia kujengea watoto wetu avenir nzuri. Nawashukuru, asante sana.